Na kazi ni nzuri, sema hivyo kama unavyojua kazi zetu michoko ya hapa na pale lazima iwepo. Vipi lakini umeshaandaa?
Ndio tayari.
Kwa kila kitu kiko fresh.
Safi kabisa.
Ah, sawa. Sema leo kuna story moja nataka nikuhadisie kiufupi sana.
Ndio.
Kastori kenyewe ni kafupi ila nahisi utakapenda, kafupi, kazuri, katamu. Wewe mwenyewe nadhani unanijuaga kwenye mambo yangu.
Nakufahamu.
Story inaanza. Walitokea vijana watatu. Vijana hao walikuwa wanatafuta ua moja ambalo ua hilo lilikuwa lina thamani sana kubwa kiasi kwamba ukilipata yani unakuwa tajiri mmoja mkubwa sana. Umeona? Kwa vijana wale baada ya kupata taarifa za zile ua na jinsi wenyewe walivyo, walikuwa na kimaabara chao na ilikuwa inasemekana kwamba lile ua ukilipata ni ua ambalo linatibu magonjwa zaidi ya 800. Kwa hiyo ni ua ambalo lilikuwa linatafutwa kwa hali ya juu.
Sisi tumezurura sana. Tumetembea kusema kweli.
Msiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Kwa jinsi ramani yangu ilivyokuwa inanionyesha,
Umepoteza amani.
haya. Kwa jinsi ramani yangu inavyonionyesha, lile ua tulikuwa tunaitafuta linapatikana katika mitaa hii ya hii msitu. Hivyo basi, kwa ninavyoshauri, itapendeza zaidi kama tukisambaratika. Nyie mpite huku, mimi nitapita hivi kwa ajili ya kwenda kulitafuta hilo ua. Ila popote naomba kabisa niwaambie, atakayelipata hilo ua inatakiwa tuoneshe. Maana kama unavyojua ni ua ambalo linahitajika sana katika maabara yetu. Na pia na ni muhimu sana kwa magonjwa ya wauguzi wetu.
Na ni muhimu sana.
Kwa hiyo ni ua ambalo linahitajika sana sana sana. Hivyo basi naomba tuweke umakini katika hili, userious katika hili. Sitegemei
Mabadiliko.
kuona ni tofauti katika hili. Pia vivyo kumbukeni tuko msituni.
Msitu mkubwa sana nimeuona.
Ni msitu ambao mkubwa, yani kwa vitu vya ajabu ajabu nategemea vitakuwepo.
Ndio.
So tufuate kilichotuleta.
Sema tupo vizuri brother, wewe usiwaze kabisa. Yaani tukipata sisi tunakutafuta, tunakutana tukwambiana. Usiwaze kabisa.
Ya, mimi mwenyewe nitafurahi kama itakuwa ni hivyo.
Yaani usiwaze kabisa.
Kwa mimi naona ingekuwa vizuri tu mkiingilia kwa huku hivi, mimi ngoja niingilie angalie kikubwa Cheusi nakutegemea sana.
Usigawanyike. Haina shida brother. Haina shida.
Mr.
Nakubali, nakubali.
Rich nawategemea sana. Sipendi kuona, yani sitaki kuona utofauti wote katika hii kazi.
Nakubali, wewe
Ni
Haina shida.
usiwaze.
kazi ambayo ina umuhimu mkubwa sana.
Yaani usiwaze, hiyo imeisha kabisa.
Usiwaze kabisa.
Ah, mnaweza mkambatana na wenzenu.
Afadhali mwamba nimekuona. Nimekutana na wewe kabla ya kuonana na boss. Iko hivi. Hii huwa tunaoitafuta, sawa? Hiyo tukishalipata haya mazingira, yani haya mazingira tumeambiwa kwamba hii ni mazingira ya huyu msitu. Tukishalipata sisi tuondoke, tumwache. Tumwache yeye, sisi tuondoke na ile ua, lile ua lina thamani sana, yani lina thamani kama milioni 80 hivi. Sisi tunatajirika. Tunamwacha huku yeye ataliwa na mnyama huku ana dedi, sisi tunaishi kibosi. Sema akilipata yeye, fanya njia yoyote, kama ni kumuua tunamuua, sisi tunaondoka nalo mahali. Au unasema mimi nakubali mwanangu, tuondoke.
Kwa safari ndefu sana. Ila uwaidi tukilipata Nategemea kuona mafao makubwa sana katika library yetu. Kwa jamaa sija kompyuta, sija atakuwa amefanikiwa kuliona, ila natumaini atakuwa amekuja taarifa. Yeye nimekuja kusimama karibu kabisa na mali. Ee Mungu.
Baada tu ya kulishika lile ua, ilipelekea upepo mkali na ndege wengi sana kutoka katika miti yao na kutanda angani.
Kazi imekuwa nyepesi kabisa yani. Yaani kwa itakuwa kazi. Jamaa sasa sijui atakuwa wapi. Wa Cheusi! Cheusi! Kwa rahisi kabisa.
Maana ua lile lilikuwa ni ua lina thamani kubwa sana katika msitu wa Forest of Gido. Ni ua ambao lilikuwa linalindwa na mizimu mikali na ikapelekea mizimu ya ardhi ile kuinuka na.